So I provided the fare, pastor akakuja amemwombea.
Bwana Yesu atukuzwe.
Jina la Yesu.
Kila roho inakosa uhai. Wachawi leo wataangamia. Wachawi leo wataangamia. Usiogope wachawi.
Jina la Yesu.
Maadui. Kila urogi, kila uchawi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya miguu. Aliyonena utafilisika, afilisike mwenyewe utajirike. Aliyekunyang'anya ndoa, hiyo ndoa imeondokee kizazi chako.
Hakuwa anaongea kabisa.
Hata kukaa hakuwa anakaa.
Situende tukunywe supu leo na
Hii ni supu yangu ya shukurani.
Na mimi nienda ni kidogo.
Hapana, hii ni yangu ya shukurani.
Siwezi lala kwako, ndaenda tu nirudi.
Urudi?
Eh.
Sasa sharing is caring, by the way.
Kama ni Yes.
Sasa,
Tuende.
Mani.
Mambo vipi? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe tuende 100K subscribers. Ya, niko na raha saa hii juu Akwi anaongea. Sasa unajua ni story refu sana. Na watu mmenisumbua sana, mnanipigia simu, mmenitumia namba ya pasta. Ya, kuna mtu mmoja alinitumia namba ya pasta akaniambia Apostle Elisha. Na kumbe huyu naye pastor, huyu pastor wako anaitwa nani?
Pastor Elisha anatoka Bungoma.
Sasa kuna Pastor Elisha kutoka Bungoma. Ya, sasa ndio amejaribu mpaka saa hii Akwi yuko sawa. Akwi.
Ndio.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeambiwa pastor amekwambia uko unaenda kanisa, si ndio?
Ndio.
Mbona uendangi kanisa?
Nitakuwa naenda sasa.
Angekuwa karibu ungekuwa unaenda kanisa yake.
Ndio, but sasa ni kanisa yake iko mbali, lakini ingekuwa hapa karibu ningeenda.
Si lazima ndio kwa kanisa yake. Sasa unatafuta kanisa nzuri.
Pia yeye ameniambia tu nitafute tu karibu kanisa yenye iko karibu karibu na mimi. Alafu niende. Sasa nitakuwa naenda.
Bwana Yesu atukuzwe.
Jina la Yesu.
Kila roho inakosa uhai. Wachawi leo wataangamia. Wachawi leo wataangamia. Usiogope wachawi. Pelekea maadui maanisha. Ila roho ya utasa imekuachilia.
Katika jina la Yesu.
Inatapikwa. Inatapikwa sasa. Inatapikwa sasa. Kila roho ichapwe na damu ya Yesu. Kila roho inayokaa ndani yako.
Out, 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 out.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila urogi, kila uchawi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya miguu. Aliyonena utafilisika, afilisike mwenyewe utajirike. Aliyekunyang'anya ndoa, hiyo ndoa imeondokee kizazi chako.
Sasa tunaanza story, ndo tunaingia subscribe. Yeah, niko na huyu daktari by the way, huyu ni Doctor anaitwa Pauline. Yes, huyu ndiye alisaidia Akwi kwa hospitali. Tuanze na pastor, yani tuanze na daktari.
Sasa nimefuatilia huyu mgonjwa wangu juu jana alikuwa hali mahututi na kwa hospitali sikuwa napata magonjwa yote yenye ako nayo. Sasa nikawaambia niwape letter of referral. Shosho akasema hana pesa. Hana pesa.
Ya kwenda Eldoret.
Sasa ikakuwa wamlete nyumbani wamuombee. So nilifikiria nikakuja nikaita pasta wangu. Anatoka Bungoma, anaitwa Pastor Elisha. He's very powerful. Sasa ndiye amekuja leo akamwombea, so I was busy the day, but sasa nimekuja kumuona napata Akwi ako sawa. Hana hata hiyo joto yenye alikuwa nayo, ako sawa.
Shosho, sasa hiyo wakati unaongea kwa simu jana, ulikuwa na hasira, ulikuwa unalia. Sasa ni wewe uliongea naye daktari ukamwambia hauna pesa, wamleta aombewe. Daktari ndio huyu, muongeleshe je, umemuona?
Daktari mubwene. Mbwene daktari ndabere mtu kulomanga abera ubwere. Ndalirire ndabula ati sina.
Alafu utanisaidia kutafsiri ama utanitafsiria?
Sida sina siadira omwana uno mpaka omwana yahaya. Yahaire lala ndaririre Nasaye aliwo baba. Nasaye ndalamire Nasaye nikani pastor alwala daktari yechire munyumba bamulete saa chino ba Nasaye anamusingisa anabakho akho yamukhonya yasingira abana Adong'a na vana mani.
Au tafsiri.
Okay, acha niseme.
Acha tafsiri kidogo.
Shosho anasema alikuwa amepanic kuona mjukuu wake ni kama anaenda anaaga, lakini Mungu amefanya maajabu, akapitia Daktari Pauline akaweza kuleta pastor akamwombea. Anashukuru sana daktari na anashukuru pia pastor na anafurahi sana kwa hilo.
Nano nimubonakho endi omwoyo kufunya lakini atasingira vilayi ndawona, lakini daktari yamukobosa munyumba, vechi vamulamire munyumba muno, pastor vosi vecha munyumba muno, daktari yenya mpaka ano vamureta. Nano ngotwe Nyasaye asave anakona nga anakona nyanga ino siro sikhongo sino khunavona khunasava Nyasaye niye khurakho makhono ka Nyasaye.
Anasema anasikia vizuri kuona akiwa at least kwa hii hali anaweza ongea. So kwa kitu anasema tu anaamini tu kila kitu itakuwa sawa na leo atalala vizuri, si kama zile siku zingine, na najua Mungu atatenda. Ndio.
Kwa daktari sasa sema
Yeah, sasa huyu shosho hakukuwa na mahitaji yoyote, hakuwa na pesa, hakuwa na kila, hata hiyo fare ya pasta kutoka huko nimemsaidia tu juu sasa nimeona ni familia iko chini kiasi na mtu alikuwa hali mbaya, na tulikuwa tunataka at least a step one tuone kwenye tunaanzia. So I provided the fare, pastor akakuja amemwombea, Akwi ndio hiyo ako at least ako sawa. So ni ile body weakness yenye sasa nitaendelea kuchunguza.
Mana vitio sa nano nikari mbu khandi sifunya inyuma, sindakhava na mani, sindakhava na mani khava, ndavere mbwere. Nano daktari khubira sa otio muno, owawerukhe naye yayira musivitali yakhola vilayi, mani daktari otio muno okhwicha muno niye kandi nako kandi kaumao.
Na shosho
Nesie mwene sindikho nesindu kata, ndevere sa nengokho kata vano vangovere sa mulwaye wange uno muchukhulu wange uno evikhaya. Taula daktari khufunya ati mwamurete sa muno siyakhechere kata vyakhamukhirireyo khandi, lakini mutio muno.
Anasema aje?
Anasema anashukuru sana kenye Daktari Apostle amefanya na pia kazi unafanya. Juu hakuwa na chochote, ajue angefanya aje, na alikuwa anaomba tu mjukuu wake akuwe sawa na hana chochote kwa hii boma, kitu ako tu nayo kwa boma, kitu anaweza sema ni kuku, na kuku haingeweza kukidhi mahitaji ya, yani kutibu Akwi. So ana appreciate tu.
Na kuna watu wanataka kujua huyu apostle ni nani aliomba. Anaitwa Apostle Elisha. Niko na namba, acha niwasomee namba yake. Kuna watu wengine wanamjua, mnamjua kama Apostle Elisha mnamjua. Kuna kama una watching video, kuna wengine umempigia pigia simu amewaombea. Akikuombea akuitishi pesa, anakuombea bure. Ni wewe tu uona umpe sadaka. Ya, ameombea watu wengi wakapona, niwaambia mliona watu wa kansa wakapona. Yes, anaitwa Apostle Elisha. Aliniombea nikiwa mgonjwa, muda mliona nikiwa mgonjwa. Yes, aliniombea. Namba yake ni 0769 902504. Apostle Elisha Eboso kutoka Bungoma na Asinga. Mnamuona?
Usiogope wachawi.
Katika jina la Yesu.
Maadui maanisha. Ila roho ya utasa imekuachilia.
Katika jina la Yesu.
Kila urogi, kila uchawi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya miguu. Aliyonena utafilisika, afilisike mwenyewe utajirike. Aliyekunyang'anya ndoa, hiyo ndoa imwondokee kizazi chako.
Shosho, ni unaendelea kuongea, kuna jambo unazungumza juu ya kijana yako, mjukuu wangu.
Mjukulu wange.
Mjukuu wangu.
Ese simedanga sikhavi, meda sa Apostle, meda sikhavi kabisa. Daktari khumubiranga sa otio muno, okhutusa sa muchukhulu wange uno, ndamalire mala omwoyo kata nembole kata vaye ndakhola endie mudala muno, nano naninda niwi niye omwana yemanyire na vana vari ao, nano avana vaunamire ao, ndakhola endie nomukhasi yerukha, nano ndakhola endie. Nano mwakhola vilayi, ese mwakinga sa mwandetera sa muno, kata sende kata siwaverekho khava. Daktari wakhola vilayi khwengira naye muno, otio muno niye kandi nako ndono.
Amesemaje?
Anasema kitu anasema tu hapa ni kuappreciate sana sana kazi mmefanya.
Juu yeye mwenyewe hana chochote cha kuwalipa kenye anaweza sema kwa nashukuru shukrani ya chochote. Anapea tu shukrani ya mdomo, ana appreciate Apostle wewe na daktari kwa kufanya kazi njema.
Tunashukuru kwa jumla. Na sasa mwanzo kabisa unaweza kuwa unatafuta daktari yuko wapi, mfollow TikTok daktari, si uko na TikTok? Huyu daktari ako TikTok bana, waende wakufollow kwanza, waambie before tuendelee.
Niko na TikTok account. Mnifollow, niko na TikTok account naitwa Precious Adaeze 01.
Hebu spell Precious kuanzia mwanzo kwenda mwisho.
PRESCIOS
Precious.
AD, hiyo Precious, though we start Adaeze, ADAEZE 01.
Sasa fanya hivi, kama hujaona na kuwekea screenshot ya account yake hapo.
Umepata?
Umfollow. Ukimfollow hapo, mDM, mwambie nimekufollow kutoka Johncena Silver, ama ucomment kwa video zake. Ulike video zake kama tatu peke yake, uachie hapo. Yes. Sasa tuko kwa Akwi, si ndio? Warudie jina. Wafollow, waambie wakufollow.
Mnifollow Precious Adaeze 01.
Wasisahau. Daktari ako na roho safi sana.
Sana.
Ako na roho safi, ametusaidia kutupiga. Yeye ndiye amelipa fare by the way. Hujasema?
Nimesema nimelipa fare ya pasta na ya hii nini kumleta kumrudisha nyumbani na kila kitu.
Amelipia. Yes, sasa ukiona mtu wako ana shida, usione kuwa ukimsaidia unakuwa na hasara. Ukisaidia mtu, Mungu anakuongezea. Bro, sema kitu. Mafans wako najua wanakupenda sana. Walikuwa wameshtuka sana, mbona uongei? Wengine wakadhani umekufa. Waambie bado uko hai, Mungu anakupenda.
Mimi bado niko hai. Kitu tu ya cha maana tu nashukuru tu Mungu.
Unaweza kujaribu kukae. Jaribu tu kae. Naomba tu, jaribu tu kae. Hakuwa anaongea kabisa.
Hata kukaa kuwa nakaa.
Hakuwa anakaa.
Kitu tu yenye ningesema, nashukuru tu wale tu wenye wamenifollow wakanisaidia. Mimi nawarudia tu shukrani Mungu pia Mungu.
Alafu watu wamekupigia by the way? Walikupigia?
Hata pia mimi sijajua kama amenipigia.
Ama
But juu simu nayo imekuwa mbali.
Simu yako iko wapi sasa?
Simu yangu iko mbali, imekuwa imeenda charging.
Oh. Sasa kama unahitaji wakupigia tu simu, si ndio?
Kama unataka tu wanaenda kunipigia simu naweza ongea nao kiasi.
Namba yako niliwekanga kwa video 0713 75 74 05, si ndio?
Ndio hiyo.
Unaona, namba yako nimeshika. Yes.
Kitu tu yenye nasema tu, watu wenye wananisaidia si watu wangu wale wa karibu, ni marafiki tu, marafiki wenye wako Kenya, wenye wako nje, wenye wako Amerika.
Wako Amerika.
Mimi pia mimi nawapongeza tu, mmefanya tu kazi mzuri, mmenitumia, huwa mnanitumia kama nimekwama, vile nilikuwa nimekwama hivi, mimi pia mimi nawapongeza sana.
Simu.
Mungu awajalie na awafungulie tu biashara zenyu zenye huwa mnatoa pesa mkinisupport. Hiyo tu ndiyo naweza sema. Na kitu yenye nimeona Pastor Elisha pia mimi sikuwa nafahamu wenyewe. Pia mimi nimesikia tu eti Pastor Elisha pia amekuwa hapa akaniombea. Wenyewe nimemuona tu akienda.
Lakini wakati anaingia hukumuona.
Wakati akiingia sikumuona, sikuwa nafahamu yoyote. Pia mimi nampongeza mahali penye ametoka, akarudi akakuja hapa. Mungu ambariki tena vile ameenda, ambariki tu kabisa. Ambariki tu kabisa, Mungu ambariki. Tena mfungulie tu na kipawa ya kuona kila mahali sana.
Na daktari.
Daktari pia nakupongeza sana kabisa kabisa sana. Hatukuwa na kitu yoyote kwa hii boma. Wewe umekuwa na roho safi, ukatoa pesa, nikakuja hapa nyumbani. Tena pastor pia akakuja hapa pia ukamlipa. Mimi nakushukuru. Mungu akubariki sana, akufungulie njia zako. Na Nyanya ulikuwa umesema kuna something yenye unataka kupatia daktari. Nataka tu mhand sahi. Pia
Kuna kitu anapea nyanya. Nyanya anataka kupea daktari.
Kuna kuku yenye nyanya alikuwa nayo. Nyanya ndio uchukue kuku hiyo umpatie daktari sahi.
Anasema kuku ulikuwa unapea daktari.
Haya nje khuvukula
Cho kulengo heyo ma.
Engoho.
Cho ibukule.
ndamuva khulwa omwana wange avere ambwerekho, daktari ndamuvira otio muno khanjengame.
Anasema aje?
Anasema anampatia hiyo kuku kwa kwani anafurahi sana kitu daktari amemsaidia kwa sababu mjukuu wake alikuwa ni kama tu alikuwa anaondoka dunia. So amefurahi sana, anataka kumzawadi kuku kwa yani kwa mazuri amemfanyia.
Wow.
Engokho ino, ndusia engokho ino, engokho siakana nende omuchukhulu wange, sakira engokho nga mwichire mundetere muchukhulu wange kata mbare kata necha kusiakhava, lakini Nyasaye nomukhongo, Nyasaye nomukhongo ehali yavere mwikulu, mani khandi ngakonere sakonere vulai. Nano nga daktari alwane naye, mulwane naye mpaka mwamureta muno, mani daktari ese khuva engokho ino khulwa muchukhulu wange.
Wadeka ngo.
Amemwambia aje?
Anamwambia anampea hii kuku si eti kwa sababu anamlipa, kwa sababu hii kuku haifiki thamani ya pesa ambazo ametumia kusaidia Akwi. Na hii kuku pia anatoa bila kusikia uchungu kwa sababu maisha ya Akwi ni more than hii kuku. So anampea hii kuku kwa appreciate kwa kenye amefanya na Mungu ambariki sana.
Amen. Situende tukunywe supu leo na. Ha?
Hii ni supu yangu ya shukurani.
Na mimi nienda ni kidogo.
Hapana, hii ni yangu ya shukurani.
Siwezi lala kwako, ndaenda tu nirudi.
Unajua? Urudi.
Eh.
Sasa sharing is caring by the way.
Kama ni yes.
Sasa
Tuende.
Mani
Tuende. Sasa bye hiyo shosho. Tunaenda kunywa supu lakini.
acha tuende tukunywe supu.
kata mung'we supu mung'we, mung'we sa Nyasaye, ese nomanga Nyasaye kabisa.
Eh.
Kata ngona ninama, ne nano nimbona avokati fana namuka khuchakho naye so mbona ninjekho chinyita, lakini chakhanyita, ona vana nga vaunamire, vaunamire vivi, lakini daktari otio muno Nyasaye akhumede muresi korerere, akhumede kabisa.
Na hapa watoto wanakaa ku nini, hawana furaha mbona?
Nelita liange vakhuvorere,
Ni chakula ama?
Mbona
avana
umekula?
Hapana.
Ulikula nini lunch?
Hakuna.
Hakuna? Na asubuhi?
Hakuna chenye kula.
Uji? Hakuna chenye umekula?
Hakuna chenye kula.
Shosho mtoto amekula nini?
khunywa uji.
Uji. Anataka kula ugali ndio asema amekula kitu.
Oh, mtoto akumbuki.
Ama unapenda ugali ukinywa uji hujakula kitu.
Penda ugali wina arire vusuma, uvusera niye vwangwere, adakha vusuma nengokho neriani,
Eh, Muluya lazima akule bushuma na ingoho. Eh?
Mshumaa.
musuma apana musuma, ovusuma, ovusuma navana kata varie ning'ina vaumao mpaka vaunamire, sonanga vaunamire.
Lazima akule mshuma. Obo suma. Nio musuma. Eh, anainama hivi.
Nasema hata anasema watoto hata wakule na mama hayuko lazima
Nano ona vula avona sa mwana khunachangala.
Oh, kama mamake hayuo lazima
washike tama.
washike hivi.
Washike tama.
Sawa.
Omakulembe.
Lakini niko hapa kwa supu mimi.
Supu utapata.
Mani mutio muno, muno sa, erita riange valanga P.
Eh.
Aoko Obiang, jina yangu
P. Yeah, ana appreciate sana, anasema kwa majina anatambulika kama P Aoko.
Unaitwa aje shosho?
P. Aoko Petronila.
Unaitwa P Aoko. Una miaka mingapi shosho?
Petronila.
Miaka 8,
Miaka.
80.
ama 18.
Oh, ama 18.
80.
10 mara 8. 8 ngapi? Ama 10 na manane na.
Ama 18 ngaji
Eh.
Flat.
ndanalanga
Flat. Chuju.
80.
Nitakupiga picha. Shosho, nitakupiga picha.
Ndaonjube picha nifware inguo ndai, ni vino ifwalanga sa
Oh, anasema akivaa nguo nzuri apige picha, si ndivyo?
Kumbe
Eh, nguo ndaya.
inguo ndai nano
Yes, nguo ndaya. Nguo nzuri. Tutamaliza nikupige picha ndio niende.
Sai njie fwale inguo sai,
Eh.
aende avae nguo saa hii anakuuliza.
Eh, nenda uvae nguo saa hii.
sai ingokho chindekhe nano njie fwale.
Saa hii tukimaliza hapa. Eh. Nenda na mjukulu.
Usiende na mjukulu.
Na huyu mchukulu.
Mjukulu ari rwanyi uno.
Ama kuna kitu ulikuwa unasema unataka kuambia.
Huyu sasa nilikuwa niulize huyu, unajua tunaondoka lakini sasa watoto wako na nawaona wako na huruma huruma.
Ulikuwa unazungumzia watoto.
Na tulikuwa tunaondoka, shosho ameshanipea supu hapa. Sasa namuuliza venye ni mgonjwa, bibi hayuko, huyu ni shosho. Kuna chakula ama mnapanga aje?
Pesa yenye nilikuwa nayo pia yenyewe vile nilienda hosi sikuwa najua vile, but pesa yenye nilikuwa nayo ni yenye watoi walikuwa wanakulia mandazi hiyo.
Mandazi.
Mandazi yako iko wapi yenye wamekununulia nayo?
Oh, ndio hivyo walikuwa mnakula.
Hata
Hii ni ya nani? Nikule? Nikule? Ah, shika basi. Ama upea mtoto mdogo akule, sawa? Anasema ana.
Wanasema hawana kitu. Na nimeona tu hata ni kamandazi kamoja, I think zimekuwa mbili. Kamtoto kengine kamekula moja, imebaki moja. So sioni wakisurvive hivyo. Najua ukiona mtu anahurumisha msaidie. Nilikuwa hapa na kitu kidogo Akwi. Utajisaidia na hii. Utafutia watoto mboga. Na pia wewe venye uko weak utafute matunda ukule.
Mungu.
Mungu akusaidie.
Sawa.
Shika.
We, 1,000. Okay. Watu bana, kuna mtu mwingine niliona kwa comments eti haizi changa pesa online. Huyu ni roho mbaya, na nilikucomment nikamwambia hiyo roho mbaya uko nayo. Siku moja itapigwa, siku moja utakupata tu. Mungu nani? Mungu anakupenda.
Mungu akusaidie, akufungulie njia zako.
Daktari, Mungu anakupenda zaidi.
Ebu weka.
Mi nimeokoka.
Uongezewe zaidi.
Na kuwa kind ni part of my life. Nasaidia watu sana.
Na uko na mtu?
Mimi? Mimi, hiyo story.
Otio muno, otio muno.
Sema tu kama una mtu.
Mimi, niko na mtu by the way.
Niko hapa, niko hapa.
Niko na mtu.
Ah, unaniangusha. Sema una.
Otio muno ondekere
Sawa, lakini nilikuwa jokes, napendanga jokes mingi.
Sawa.
Watu wananielewa tu. Sasa tumemaliza, si ndio? Ah, nikikuona hivi nakuwa na raha.
Asante.
Una nguvu, kuwa na nguvu.
Bado saa hivi.
Sa hii lazima najua hakuna mtu huku kwa nyumba saa hii, tunaenda ukule supu.
Hii ni yangu. Hii nimeshukuru sana shosho.
Si ulikubali? Ulikubali tukunywe supu?
Oikhoranga ngomwana, oikhoranga sa ngomwana nanu.
Ngandi nesiriro.
Ongea na mtu yako hapa kidogo. Sasa tumemaliza shosho, enda uchange nguo.
Enguvo mana vafungire, vafungire sanduku muritanianga
Wafungire. Tunakuja sasa tena ukupige. Halafu hizi zenye nimekupiga, kuna picha nilikupiga nje kama umefanya hivi.
erwanyi
Nitatumia Akwi.
Ile ya mastailo
noba nindikhala endi,
Anasema aje?
Atapiga style nyingine tena.
nivukule ebeti nindano,
Tena utapiga style nyingine sasa, style gani unaweza piga?
na kibeti tena.
Kama ile tulipiga hivi.
nivukule ebeti yange nindano,
Na
Umesikia anaweka kibeti yake hapa.
sindio? Ninje
Moto.
Hiyo ni moto. Aya, kuna yenye tumepiga amefanya hivi. Ingine amefanya hivi.
Ingine shosho umefanyaje vidole mbili? Nguko horo timu njele timu mbili.
Ulifanya aje shosho ile ingine?
khorire endi
Uko na miaka ite?
8.
80. Shosho, mimi nakupenda. Nakupenda we na babu.
Hata mimi ndio.
Na babu ako na miaka mingapi?
Nani?
Babu.
Babu simanyire fwana
Ajui.
Amefika 90.
Ajui.
Ako 80.
simanya. Anyala.
Sawa, tumemaliza.
Aya, tumemaliza sasa.
Leo tumemaliza na raha, tuko poa.
Ne olitani oluyi
Toto, hebu salimia watu. Salimia watu, waambie dadi amepona, waambie.
Dadi amepona.
Ambia kamera. Waambie hivi dadi amepona.
nowamenya
Dadi amepona.
Waambie wa subscribe kwa YouTube ya dadi.
onataona
Ingia kwa YouTube ya dadi.
Ehe, wa subscribe.
Lakini omanyire orusamia ne
Subscribe.
YouTube ya dadi wa subscribe inaitwa Victoria Akwi.
Victoria Akwi.
Na wewe ukikuja kwa mkubwa atakuwa dadi atakufungulia YouTube. Nilifungulia dadi pia atakuja kukufungulia, sawa?
Ona vano varetire.
Follow TikTok Precious Adisa.
Precious Adeze.
Oh.
Hiyo jina by the way si eti nilijibandika. Hiyo jina iko na meaning, as in precious, you understand something precious. Then Adaeze is a Nigerian name, inamaanisha like first born in the family, like mtoto wa kwanza anaitwa Adaeze, Ada.
Amazing word. Adese.
Yeah.
Sawa, nakuwekea screenshot hapo ya TikTok yake, follow him.
Kabisa.
Link naweka link yake kwa comment section, muanze kufollow TikTok.